Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ni moja ya sehemu kubwa inakuletea darasa zinazohusiana na masuala ya tiba zetu za asili. Na iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe hicho cha kengele kwa ajili ya kuweza kuruhusu notification itakayoweza kukupa taarifa pindi ambapo tutakapokuwa tukitupia darasa zetu, basi ukapata ujumbe huo. Katika video leo utapata kujifunza faida inayopatikana katika Bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi Rahmani Rahim imekuwa ni tamko ambalo ni maarufu sana kwa kila mmoja wetu. Neno hili huwa tunalitumia sana iwapo tunapotaka kulianzisha jambo, au iwapo tunapotaka kulifata jambo, au iwapo tunapotaka kulikurubia jambo, basi huwa tunaanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii imekuwa ni desturi kwetu sie na imekuwa ni kawaida sana. Tukihitajia kula basi twasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukianzisha safari basi huwa tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Napo tukiwa katika swala, kabla hujafanya lolote basi wasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Aidha katika jambo lolote lile ambalo tutakalotaka kulianza basi huwa tunaanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndiyo tuwasema hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini huenda labda kwa namna moja ama nyingine ukawa unafahamu faida zake au ukawa hufahamu, maana tumekulia katika mazingira ya kutamka tu neno Bismillahir Rahmanir Rahim, ila kiundani neno hili kwa baadhi ya faida zake tukawa hatuzifahamu. Sasa leo nitakufunza na nitakupa faida kuu nne ya Bismillahir Rahmanir Rahim katika matumizi tofauti tofauti. Isizoeleke tu katika kuanzisha jambo basi twasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapana. Sasa nitakufunza leo au nikuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kuitumia neno hili, aya hii Bismillahir Rahmanir Rahim katika mambo tofauti tofauti, na nitakupa faida kuu nne tu, napo ukapata kunufaika kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo utapata kujifunza leo katika video leo utapata kujifunza faida ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu imekuwa ni zoefu sana katika midomo yetu, lakini kuna faida kuu nne ambazo nitakazokupa kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya kwanza kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya kwanza ambayo wewe utaweza kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya kwanza kwa mtu ambaye aliyedhurika na tatizo la jini, bi maana mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya majini, bi maana ana maradhi ya kishetani wa kijini, anasumbuka na hayo mambo, anasumbuka na hayo maradhi ya mashetani ya kijini, basi waweza kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi waweza kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim, na namna yake iko hivi. Mtu huyo unaweza kumsomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41. Unachukua mkono wako unaweka juu ya kichwa chake. Baada ya kuchukua mkono wako kuweka juu ya kichwa chake, basi unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika upande wa sikio la kulia. Katika upande wa sikio la kulia unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41. Baada ya hapo, baada ya kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41, basi utafatiza kwa kusema neno ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 111. Baada ya hivyo utamswalia Mtume mara 313 ukiwa bado umemshikilia vile vile. Baada ya hivyo kishasoma, basi unampuliza katikati ya kichwa chake, bimaana kwa sehemu ya utosi. Unafanya hivyo kwa muda wa wiki nzima, kila siku unamsomea kwa utaratibu huo kama niliokwisha kuelezea. Hiyo ni faida ya Bismillahir Rahmanir Rahim katika faida ya kwanza. Faida ya pili kwa mtu ambaye ana maradhi, bimaana kwa mtu ambaye ana maradhi ni mgonjwa, na hapa haijalishi ugonjwa labda ni wa majini au ugonjwa wa namna gani. Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa ana maradhi ambayo amesumbuka nayo, huenda ikawa ni maradhi ya presha, maradhi ya sukari, maradhi ya nini, Kwa hiyo maradhi ya namna yote, au ni mgonjwa tu ambaye anasumbuka na maradhi ya namna mbalimbali, kalazwa hospitalini labda, au yuko nyumbani tu anaumwa. Kwa hiyo hii ni tiba yake ambayo unaweza kumsaidia kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakachokifanya basi, chukua maji ya Zamzam, na baada ya kuchukua maji ya Zamzam basi utasomea Bismillahi 787. Utasomea hayo maji ya Zamzam mara 787 Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaisoma kwa idadi ya mara 787 huku ukisema ya Allahu ya Allahu ya Allahu mara 1000. Ukisema neno hili au jina hili ya Allah mara 1000. Ukifatiza na salatu ala nabii, salia mtume mara 313. Salia mtume mara 313. Baada ya hapo hayo maji utayapuliza, na ukishapuliza basi mgonjwa huyo atatumia kwa namna mbili, atatumia kunywa na atatumia kupaka maji hayo. Hii ni faida ya pili kwa kutumia tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim katika maji ya Zamzam. Faida ya tatu, kwa mtoto ambaye anaweweseka usingizini na anashtuka au ana maradhi ya degedege au ana maradhi ya kichanga au maradhi ya kitoto, basi utachukua chombo kilichokuwa kisafi kisha utaandika Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 kwa kutumia wino wa zafarani, kwa kutumia wino wa zafarani. Na ukishamaliza katika hicho chombo basi utaweka maji ndani yake, utaweka maji yaliyokuwa mazuri, na ukishamaliza kuweka hayo maji utasomea hayo maji tena uliyoandika, bimaana itakosha kwa kombe, utaisomea mara 21. Bimaana utachukua yale maji yako ambayo tayari umeshayeyusha ikawa kombe, basi utayasomea mara 21. Bimaana utasoma hiyo hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 tena, ukiwa umeandika mara 21 na unaisomea tena mara 21. Na ukifatiza kusoma Ayatul Kursi tatu, ukifatiza na kusoma Ayatul Kursi tatu. Baada ya hapo matumizi yake utakachokifanya utakuwa unampakaa mtoto wako huyo, na vile vile unamuogesha sehemu iliyokuwa twahara, usimuogeshe chooni wala bafuni, sehemu iliyokuwa safi wamuogesha mtoto huyo na kwa kumpakaa. Hii itamsaidia mtoto yule ambaye anayeshtuka, anaweweseka na maradhi ya degedege na maradhi ya kichanga. Hii ni faida ya tatu kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya nne ambayo pia itakuwa ndio faida yetu ya mwisho kabisa kwa darasa la leo kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim, basi wewe ambaye unahitajia kutoka nyumbani kwako ukiacha mlango wako ukiwa salama salmini bila kuguswa na mwizi au mtu yoyote ambaye amekupangia mipango kwa ajili ya uvamizi katika nyumba hiyo. Huenda ukawa unataka kutoka nyumbani kwako, lakini kuna mtu anakuvizia, anasema huyu akitoka tu basi mimi nitaingia nyumbani kwake na nitafanya uharibifu wa kuiba au wa kufanyia madhara kitu fulani. Sasa kuwa na desturi hii, unapotaka kutoka basi ushike ule mlango wako na usome bismillahi mara 7, afikishe ndio ufunge. Na kuhakikishia ukifanya desturi ya namna hii hakuna mwizi au mtu yoyote atakayekuwa akikurubia mlango wako, kwani akifika katika hilo eneo atakuwa haoni. Hii ni siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni faida tu nne tu za Bismillahir Rahmanir Rahim, na huenda kwa namna moja ama nyingine Bismillahir Rahmanir Rahim tukaona ni nyepesi. Ni ukweli ni nyepesi katika utamshi, ila ina uzani mzito sana, mzito sana, sijapata kuona. Hii ni siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani maoni yako ni jambo la muhimu sana kwetu sie, ndiyo yatakayotupa muongozo wa namna gani tutakavyoendesha chaneli yetu hii. Kama unahitajia visomo vya dua, dawa na tiba za namna mbalimbali kutoka kwetu sie, basi waweza kutembelea katika duka letu lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji yako yote ya msingi. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.